Naam, baada ya mapumziko hayo mafupi, na sasa niko katika dawati ambapo niko na mgeni wangu tutajadili naye swala zima la mada ya siku ya leo ambayo itazungumzia sheria ya ndoa. Karibu sana mgeni wangu.
Nashukuru sana.
Kwa jina naitwa Wilfred Makahabala kama nimepatia.
Exactly.
Na ni mwanasheria. Kwa nini kwanza ni family law, lakini unapoitafsiri Kiswahili ama kutohoa inakuja ni sheria ya ndoa? Kwa nini kunakuwa na matumizi ya maneno tofauti?
Nashukuru sana kwanza kuwepo nawe pia asubuhi ya leo na kushiriki pia pamoja na Watanzania wengine. Tunasema family law lakini inajulikana kama sheria ya ndoa ni kwa sababu tunapozungumzia family law tunazungumzia unapokuwa katika kupata ile elimu ya masuala ya kisheria, sheria unaosoma kuhusiana na masuala ya kifamilia na ambayo na ndoa ipo ndani humo inafahamika kama family law. Humo utasoma masuala ya ndoa, masuala ya talaka, masuala ya sheria za watoto na ni familia kwa ujumla wake. Lakini inapokuja kuchanganuliwa na ambayo eneo linatazamwa zaidi ni masuala ya ndoa. Kwa hiyo hata sheria yake ambayo inaongozwa chini ya sheria ya mwaka 1971 ni sheria ya ndoa, Law of Marriage Act. Yeah.
Na inasemaje hiyo Law of Marriage Act?
Imechanganua vitu vingi sheria ya ndoa. Kwanza inatoa tafsiri ya neno ndoa yenyewe, ndoa ni nini, vitu gani vya kuzingatia, mambo gani ya msingi ambayo wanandoa wanapaswa wao wayatimize, ambapo tunazungumzia masuala ya haki na wajibu wao kama wanandoa. Lakini imeenda mbali zaidi, imezungumzia pia masuala ya talaka, imezungumzia masuala ya kutengana, ya masuala pia masuala mengi, lakini hususan yanayohusu taasisi ya ndoa.
Ya ndoa. Na ni vitu ambavyo ningependa leo tuvizungumzie. Unafikiri kwa nini tunapaswa kuzungumzia leo hii swala zima la sheria hiyo ya ndoa?
Kwanza ni kutokana na unyeti wenyewe wa taasisi hii. Ndoa ni taasisi ambayo ina unyeti wake, licha ya kwamba ni taasisi ambayo ni jambo ambalo limeanza zamani kidogo, na uasisi wake ulianza tangu pale mwanadamu alipoanza kuishi. Lakini pia ni jambo ambalo liko wazi kabisa kwamba ndoa ndo chimbuko la jamii, yaani jamii ni chimbuko la ndoa. Kwa hiyo unapozungumzia kitu ambacho kinazalisha jamii, ni lazima ukitazama kwa jicho na ukubwa wake. Kwa hiyo sio jambo la kulipuuza puuza. Hii imejidhihirisha si tu kwenye misingi ya kidini, kwa maana madhehebu yetu na imani zetu, ambapo swala la ndoa limekuwa likipewa ukubwa wake, lakini hata katika sheria za nchi pia, ambao limeipa mkazo kwa kuanzisha sheria yake ambayo inaisimamia eneo hilo.
Ningependa kujua kwa kina zaidi kuhusiana na swala zima la haki na wajibu wa wanandoa. Hasa pale tuanze ambapo watu sasa wameoana, kuna haki na wajibu mtu ambapo inatakiwa kutimizwa, lakini pia tutakuja kuzungumzia swala zima pia la pale watu watakapotengana, aidha kwa kupeana talaka ama kwa kutokupeana talaka.
Okay.
Lakini nianze kwanza na swala la wajibu na haki ya ndoa.
Ndoa. Okay. Labda pia ningependa pia tungeanza kidogo nyuma, pengine tuiweke vizuri ya kabla ya tafsiri ya ndoa, maana saa nyingine inaweza ikachanganya na watu wengine pia kwa faida ya wengine, kabla hujaja kwenye swali lako moja kwa moja.
Naam, karibu. Ikachanganya, ndio, ndio. Ndio.
Ni kwamba kisheria unajua taasisi kama nilivyosema hapo awali, taasisi ya ndoa inasimamiwa kisheria pia. Tuna sheria ya ndoa ya mwaka 71 ambayo yenyewe kwanza imeanza kwa kuipa tafsiri ndoa. Ndoa ni kitu gani? Ambayo imeanza kwa kusema ndoa ni muunganiko wa hiari kati ya mwanaume na mwanamke ambapo una makusudi ya mahusiano yao kuwa ya kudumu. Hiyo ndo tafsiri kamili ya ndoa. Kwa vitu ambavyo vinazingatia ili ndoa iwe ndoa, ni lazima kuwepo na hiari baina ya au wenzi wawili ambao wanaenda kuanzisha ndoa, lakini pia kuwepo na kitu hiari. Kwa nje ya hivyo vitu viwili ambavyo ni vikubwa, ndoa inaweza isijulikane kama ndoa.
Kwa hiyo kwa tafsiri hiyo ina maana mimi nikichukuana na mwenzangu kwa hiari yetu sisi tukaishi tayari ni ndoa, ama kuna vitu vingine ambavyo vinazingatiwa ili ile ndoa ikamilike?
Kuna vigezo vyake. Moja ya vigezo ambavyo pia vimeainishwa katika sheria ya ndoa ni kwamba kuna mambo makubwa kadhaa ambayo ni lazima zingatiwe kabla ya hayo mahusiano yenu ambayo nyie mnategemea kuyaanzisha yaitwe na yajulikane kuwa ni ndoa. Cha kwanza, kama nilivyosema hapo awali, hiari.
Lazima kuwepo na hiari ya bana ya wote wawili, yani mwanaume na mwanamke ambao wote mmeridhia. Kusiwepo na namna yote ya udanganyifu, ulaghai au kushurutishwa. Hii yote ni katika kuipa uzito taasisi hii, yani kwamba iwepo ni watu ambao wameamua kwa ridhaa yao wenyewe pasipo kuwepo na msukumo wote wa nje katika kuanzisha jambo lenyewe. Kwa panapotokea mazingira yoyote yenye msukumo mwingine, ulaghai, kushurutishwa, basi uhalali wa hiyo ndoa inakuwa haupo tena. Hiyo ni eneo la kwanza, lakini eneo la pili ni eneo la umri. Sheria ya ndoa pia imeainisha umri sahihi ambao wanandoa wanaruhusiwa kuingia katika taasisi hiyo ya ndoa, ambapo kwa kawaida inasema lazima watu wawe wana umri kuanzia miaka mingapi? 18. Kikawaida pia tunafahamu kiutu uzima, mtu uzima kisheria ni miaka 18 na kuendelea. Kwa hiyo ni umri huo pia ambao wanandoa wanapewa nafasi kwamba okay, ni umri sahihi ambao wao wanaweza wakaingia katika ndoa.
Ndio.
Lakini pia kuna mazingira ambapo katika sheria hii pia ambapo imemruhusu mtoto wa kike aweze kuolewa akiwa na miaka pungufu ya miaka 18 ambao imeisogeza mpaka miaka 15, ambapo kumekuwepo na mijadala mingi pia kwamba sheria hii pia kwa kuruhusu miaka hiyo ni kwamba inamnyima nafasi mtoto wa kike kupata haki zake za msingi, kwa sababu ni umri ambao bado ni mdogo, anakuwa ni mtoto. Kwa hiyo pia sheria imetoa sababu, sio kwamba tu inaruhusu, kuna mazingira ambayo lazima yawepo ndipo mtoto wa kike pia apatiwe ruhusa ya kuolewa akiwa chini ya miaka 18. Moja ya sababu ambayo sheria imeweza kuongelea kwamba mtoto wa kike anaweza akaruhusiwa kuolewa akiwa chini ya miaka 18 ni kwamba lazima apate idhini ya wazazi wake. Kama ni baba, kama yupo baba basi mama, kama yupo mama basi mlezi. Lakini kama yupo mlezi basi inawezekana hata mahakama pia ikatoa idhini hiyo ya mtoto wa kike. Lakini pia mtoto wa kiume pia amezungumziwa pia kwamba anaweza akapewa nafasi ya kuweza kuoa akiwa na umri wa chini ya miaka 18, lakini isizidi miaka 15. Yes, lakini kuna mazingira ambayo lazima yawepo ndipo mtoto huyo wa kiume aweze kuruhusiwa kuoa kwa umri.
Ila kibongobongo hiyo haiwezekani. Kwa mtoto wa kike naona kama inawezekana, lakini kwa mtoto wa kiume wa mama sisi wakwe tunaweza tukachecha.
Inawezekana kwa sababu inawezekana kwa sababu kuna baadhi ya mashauri ambayo yalishawahi kutokea ambapo mtoto wa kiume wa umri wa miaka 16, kuna kesi moja ya bwana mmoja anaitwa Shabiri, ambapo kijana wa miaka 16 yeye alienda mahakamani na akaomba aweze kuoa. Ya, lakini kulikuwepo na mazingira, lazima kuwepo na mazingira shawishi ambapo mahakama inaweza ikatoa ridhaa. Moja ya mazingira hayo ni kwamba lazima iwe imeonekana kwamba kuna mimba, yani kama ni mtoto wa kiume basi amesababisha mimba kwa binti au mwanamke. Kwenye kesi hii ya Shabiri ni kwamba mtoto wa kiume alimpa binti wa miaka 18 ujauzito, lakini akaenda mahakamani kuomba ridhaa aweze kumuoa.
Kwamba mimi naombeni tu nimuoe.
Yes.
Okay.
Lakini mahakama licha ya kuangalia kwamba yule binti ana mimba, lakini pia iliangalia uwezo wa akili wa wakati huo wa kijana. Ni kitu ambacho pia kinazingatiwa kwamba je, akili yake inakuwa imepevuka vya kutosha kiasi cha kwamba anaweza akaingia katika ndoa.
Ndoa.
Yeah. Kwa hiyo na mahakama ilimruhusu ya.
Ilimruhusu. Ndio.
Kwa hiyo hayo ni mazingira makuu ambayo anaweza akamruhusu pia mtu kuweza kuruhusiwa kuingia kwenye ndoa. Lakini kwenye kigezo kingine ni kwamba lazima kuwepo na watu wanaoingia kwenye taasisi lazima wawe ni watu wa jinsi tofauti. Kwa maana lazima wawepo mwanaume, awepo mwanamke.
Mwanamke.
Yes. Na jinsi zao zinapima kwamba ni lazima kama ni mwanamke awe ni mtu ambaye amezaliwa akiwa na viungo vya kike. Na kama kwa mwanaume lazima awepo anazaliwa pia na viungo vya kiume.
Vya kiume.
Hii kidogo inaenda tofauti mambo. Siku hizi mambo yamebadilika sana, sayansi imeenda mbali zaidi. Mtoto wa kiume anaweza akabadilishwa jinsi yake, akapandikiziwa jinsi ya mtoto wa kike. Hali kadhalika mtoto wa kike tumesikia hata kwenye vyombo vya habari nchi tofauti tofauti, hivyo vitu vinawezekana. Lakini sheria haitambui hilo. Lenyewe inatambua ile kwa lugha yes, hiyo ndio kitu ambacho inazingatia zaidi.
Biological.
Kwa hiyo lazima kuwepo na jinsi zote mbili tofauti, ya kiume na ya kike.
Na kike.
Ni moja ya kitu ambacho kinaweza kikaipa uhalali wa hiyo kitu ndoa kuwa ndoa. Lakini Kigezo kingine ni kwamba hao watu wenzi ambao wanatarajia kuwa na ndoa lazima wasiwe maharimu. Nikizungumza maharimu ni wale watu wenye mahusiano ya kidamu au ya kindugu.
Aha, ya kindugu.
Yeah. Kwa sababu hata sheria ya kitabu cha adhabu cha Penal Code, inaitwa Penal Code ya ambacho kinaiainisha ni moja ya kosa la jinai mtu kujihusisha mahusiano na ndugu yako wa damu.
Ah, kama dada na kaka.
Au dada, kaka, mama, baba, ya, au baba na mtoto aliyemwasili kama ya, hiyo ni kosa.
Baba, Eh.
Kwa hiyo
Lakini mjomba na washangazi wanaoana
nafikiri hiyo inaenda kimila, lakini si kisheria.
kidini zaidi, kimila. Aha.
Kisheria inaenda tofauti kabisa, hairuhusu hicho kitu.
Okay.
Kwa hiyo lazima hao watu wasiwe na hiyo mahusiano ya kidamu. Hiyo ni moja pia ya kigezo, lakini kigezo kingine ni lazima kusiwepo na kitu kinachoitwa ndoa inayoendelea baina ya watu wawili pindi wanapotaka kufunga ndoa yao, kusiwepo na ndoa inayoendelea baina ya hao wenzi.
Tafadhali nifafanulie kwamba nimeolewa sehemu nyingine naenda kuolewa sehemu nyingine tena.
Of course, yaani kwa mfano inawezekana mwenzi mmoja alikuwa alishawahi kufunga ndoa ya mke mmoja.
Aha.
Nikisema ndoa ya mke mmoja, kwenye sheria kuna aina tatu za ufungaji wa ndoa. Kuna ufungaji kwa njia ya kidini ambapo tunazungumzia Kikristo na Kiislamu, kiserikali ambao ndoa inaenda kufungiwa katika ofisi ya mkuu wa wilaya maarufu kama bomani. Lakini pia kuna ufungaji wa ndoa kwa njia ya kimila ambao inategemea na kabila la hao wenzi ambao wanakubali kwamba okay, tukafunge kwenye kabila fulani. Kwa hiyo inapotokea kwamba kwa mfano mwenzi mmoja amefunga ndoa ya mke mmoja, kwa mfano kwa kidini Wakristo ndio wanaruhusiwa kufunga ndoa ya mke mmoja, si ndio? Kwa hiyo inapotokea mmoja mwenzao alifunga ndoa ya mke mmoja alafu haikukoma ile ndoa, kwa maana hawakupeana talaka, sasa na mahakama ikatangaza kwamba hawa watu hawawezi kuendelea tena, lakini anakuja kutaka kuanzisha ndoa nyingine na mtu mwingine, hiyo ni moja ya kitu ambacho kinaweza kikaondoa uhalali wa hiyo ndoa.
Wa hiyo ndoa.
Yes.
Naam, kulingana na muda wetu ningependa kuzungumzia haki sasa za ndoa na pale ambapo watu watakuwa wametengana ama wameachana, na nini maana ya kutengana, nini maana ya kuachana.
Okay.
Tuanze na haki ambazo mtu ama wanandoa wanatakiwa kuwa nazo ama kuzipata.
Okay, kuna haki ambazo zimeainishwa kwenye sheria hii ya ndoa ya mwaka 71, lakini moja ya haki ya msingi ya wanandoa, cha kwanza kabisa ni kwamba kuna haki ya matunzo. Sheria imeainisha vizuri kwamba mwenye jukumu la kutoa matunzo hasa ni mwanaume ambayo ana jukumu la kutoa matunzo kwa mkewe. Matunzo tunazungumzia masuala ya maradhi, chakula, mavazi na mahitaji yote muhimu ambayo mwanamke anapaswa kupewa kama mke. Na imeelezea pia katika kwa wale watu wanaoishi vijijini, imekuja kuelezea kwamba basi mume unapomuoa mke basi ni lazima uhakikishe umempa jembe, umemuonyesha shamba. Ni moja ya vitu vya msingi ili kumpa yani uhalali na ile kumpa thamani kwamba sasa huyu ni mke wangu, hii ndio sehemu Mali yetu, yes, hivyo ni vitu vya kuzingatia.
Na hii ndio mali yetu.
Kwa hiyo matunzo ni eneo muhimu, lakini pia si tu mwanaume amepewa jukumu la kutoa matunzo tu kwa mwanamke, lakini kuna mazingira ambayo yakitokea hiyo jukumu linahama Linakuwa la mwanamke, kwamba sheria inazungumza kwa matunzo yatategemea na aina ya kipato ambacho mwanaume atakuwa nacho kwa kipindi hicho.
Linakuwa la mwanamke.
Inapotokea kwamba imetokea labda kuna tatizo, labda amepata ugonjwa ambao umemfanya ashindwe kabisa kuweza kuzalisha na kuingiza kipato, jukumu linahamia kwa upande wa mwanamke.
mwanamke.
Kwa mwanamke na anakuwa jukumu la kumtunza mumewe. Kwa hiyo ni moja ya wajibu na haki ya wanandoa, hiyo ya kwanza. Lakini ya pili ni kuishi kwenye nyumba ya ndoa. Nyumba hii ya ndoa ni ile nyumba ambayo ndo wale wanandoa wanaishi kwa mara ya kwanza baada ya kuoana. Inawezekana ikawa ni ya kupanga, inawezekana ikawa ni ya kujenga, yes. Na hata inaweza ikatokea mume au mke alikuwa na nyumba kabla, lakini ile nyumba ambayo mnachagua kwamba tunaenda kukaa pale, ndo nyumba inajulikana kama ndo nyumba ya ndoa.
Ya ndoa.
Na nyumba hiyo kisheria pia inatoa katazo kwamba nyumba hiyo huwezi ukauza, huwezi ukaiweka rehani pasipo kupata ridhaa ya mwenzako, hata kama ulijenga mwenyewe.
Peke yako.
Lakini unapokuwa umeingia kwenye muunganiko huo, basi ule uhuru na ile uwezo wa kufanya hivyo unazuiwa kisheria. Lazima upate ridhaa ya mwingine.
Lakini kama nilishiriki kuijenga mwenyewe, hakimiliki ninayo mimi mwenyewe, kuna ulazima wa mimi kuomba ridhaa kutoka kwa mwenzangu kwamba nataka kuuza, nataka kukopa kupitia mali niliyoijenga mwenyewe?
Kutokana na unyeti wake, kutokana na unyeti wake wa taasisi yenyewe ya ndoa, unapoamua kuanzisha mahusiano kama muunganiko huo moja, inawezekana ni kweli ulikuwa na mali zako ambazo ulizitafuta hapo nyuma, ambao sheria pia haijakataza wewe kuendelea na umiliki wake na nini. Lakini tunapozungumzia katika eneo la nyumba ya ndoa ni kwamba either huo ulijenga au unawezekana hata mkao ulikuwa na nyumba nyingi, lakini ile nyumba ambayo unachagua kwamba hii ndio naenda kukaa na mke wangu au hii naenda kukaa na mume wangu, hiyo inajulikana kama nyumba ya ndoa. Ile habari yako ya kusema hii ni changu kwa eneo lile inakufa.
Inaisha. Okay. Inakuwa mpaka mshee mfanye discussion za familia.
Yeah. Mpaka mshee ya mjadili. Lakini kwa maeneo mengine, kwa nyumba zingine ambazo zimebaki kama zilikuwepo, bado umiliki wako unazungumziwa.
Unabaki pale pale.
Yes, na ndio maana ni moja ya haki nyingine ambayo ya wanandoa kwenye swala kumiliki mali. Sheria pia inaruhusu kwamba mtu mume au mke kuwa na uhalali na haki ya kumiliki mali ambazo alishawahi kuzitafuta kabla ya muunganiko ule, na mwanamke pia halikadhalika. Kwa hiyo inampa pia nafasi ya mwanamke kwamba kama alikuwa na mali zake ambazo alizitafuta kabla, bado anapewa uhalali na umiliki wa kuendelea kuwa nazo na kuzisimamia.
Kwa kuendelea kuwa nazo.
Anaweza pia akapata anapewa uhuru pia kuingia mikataba, kukopesha na kufanya nini kwa mali zake zile.
Tafadhali hapa hapo inapokuja swala zima sasa la kutengana ama kuachana, hizo mali zinakuwaje? Mimi nimeendelea kuwa na ama nimemkuta mume wangu ana mali hizo, ikatokea bahati mbaya tukatengana ama tukaachana. Kwenye swala la ugawaji wa mali huwa ilikoje? Kwa sababu unaambiwa kama nikukuta nazo ni za kwetu, baadaye zinakuwa zetu. Kwa hiyo tukiachana tunagawana pasu kwa pasu. Hapo imekaaje kisheria?
Kuna mazingira ambayo huwa yanatazama katika ugawanyishaji wa mali, hasa inapofikia hatua kwamba ndoa sasa imeshindwa kurekebishika na wanandoa wanaamua kuachana.
Kuachana. Kwanza kuachana na kutengana kuna tofauti.
Ni tofauti.
Kutengana ni vipi na kuachana ni vipi?
Kutengana ni moja ya kitu ambacho kinatambulika kisheria. Ni jambo ambalo linatokea pindi ambapo kunatokea misuguano baina ya wanandoa, kutokuwepo kwa maelewano kwa muda mrefu kidogo, ambapo sasa inafikia hatua wanaona kwa hali ilipofikia hatuhitaji tuachane, lakini tunahitaji katika kuitengeneza kupeana break, yani hebu tupeane muda kwanza, hebu mmoja aende sehemu nyingine, mwingine aende sehemu nyingine, pengine tukakae tu wanasema ku refresh mind, tuanze tukawaze upya, tutafakari upya, tuweze kupata tafakuri mpya ili tutaporejea tuweze kuendelea na maisha yetu ya kawaida.
Kupeana break inaitwa.
Pengine hatumeshindwa kuelewana kwa sababu pengine hatujatafakari vizuri.
Vizuri.
Kwa sheria inaruhusu hiyo. Kwa hiyo kwenye kutengana pia kuna kutengana kwa maridhiano na kuna kutenganishwa pia kimahakama. Kutengana ni tofauti kabisa na kuachana. Kwa mnapotengana bado majukumu, kuna baadhi ya majukumu na wajibu ya wanandoa bado yanaendelea.
Kama yapi?
Kwa mfano mkitengana, mume ataendelea kuwa na wajibu bado kwa mkewe, kwa maana matunzo kwa mkewe yanaendelea na anatakiwa endelee kutimiza jukumu lake kama kawaida. Masuala ya watoto waliopatikana ndani ya hiyo ndoa, matunzo yanaendelea kama kawaida. Sasa kwa kinachokuja kuwatenganisha ni ile kwamba mmoja tu yupo amuishi sehemu moja, lakini vitu vingine vyote vinaendelea kama
Hamuishi ndani ya nyumba moja. Vinaendelea. Na ikitokea, na mara zote hutokea kwamba utengano unapokuwa kama hivyo, swala la mwanaume kuendelea kutunza, especially kwa wale ambao wametengana katika hali sio nzuri, yani kwa ugomvi fulani hivi, mwanaume mara zote, mara nyingi husita kuendelea kutoa matumizi. Hiyo sheria inazungumzia?
Hapana, haijampa nafasi ya mwanaume kufanya hivyo. Bado kuna kusema kutengana haimaanishi kwamba ndoa imekufa. Hapana, ni kupeana break kama ulivyosema hapo kabla.
Kupeana break haimaanishi wewe majukumu yako yamekoma. Hapana, unatakiwa uendelee kutimiza majukumu yako kama kawaida, na ndio maana inapotokea masuala kama hayo basi ni vyema kufuata taratibu za kisheria kwamba bwana mume amesahau majukumu yake.
Za kisheria.
Kuna watu wa ustawi wa jamii pia wanashughulika vizuri pia katika eneo hilo. Kwa hiyo mke anaweza akaenda ustawi wa jamii pia, ustawi wa jamii wakasaidia katika kumkumbusha kwa bwana, usisahau jukumu lako bado linaendelea, hamjaachana.
Na mkiachana pia anatakiwa kusitisha ama ni zipi taratibu na haki za mwanamke anatakiwa kuzipata pale ambapo
Mkiachana kwenye swala la matunzo tena, kama mmeachana kabisa na mahakama imetangaza, imeshatoa tamko kwamba sasa hakuna ndoa tena, maana mahakama ndio chombo pekee ambacho kinaweza kikatangaza wawili kutalakiana, ni kwamba hakuna ndoa. Kwa inapotokea hivyo, basi swala la matunzo kwa mke, kwa sababu tena hamna mke, kumbuka mkishatalakiana hakuna mke, kwa hiyo hakuna matunzo tena kwa mke. Matunzo yanahamishwa kwa nani?
Kwa watoto kama wapo.
Kwa mtoto au watoto kama wapo waliopatikana ndani ya ndoa, kwamba kutengana kwenu au kuachana kwenu hakupi nafasi kwa makuzi na malezi ya mtoto kukoma.
Kuendelea.
Kwa hiyo baba utaendelea kuwa na majukumu kwa watoto, yaani wazazi lazima muendelee na majukumu yenu na wajibu wenu kwa watoto waliopatikana kwenye
Ni yapi hasa ambayo anatakiwa kuyafanya, matunzo yapi anatakiwa kuyatoa baba?
Kuna yapo mengi hata kwenye sheria ya watoto ya Child Act imeainisha vizuri. Kwanza swala la matunzo kwamba lazima kwenye masuala ya mavazi, masuala ya chakula, masuala ya malazi lazima vihakikishwe kwamba mtoto amepatiwa. Lakini pia lazima kuwepo na mwendelezo wa zile haki za msingi za mtoto kuendelea kuzipata, kama haki ya kusoma, lazima kama baba uendelee kutoa ada za mtoto, matunzo mengine, yani yote zile haki za msingi za mtoto zinaendelea kama zilivyo. Yani kuachana kwenu hakuathiri haki na haki za mtoto kuzipata.
Lakini mara zote imekuwa ikitokea kwamba wazazi wametengana, mtoto yuko wameachana, kwa hiyo baba anahisi kwamba mimi jukumu langu ni moja tu, labda kusomesha, na vilivyobakia vya chakula na mavazi na matibabu na nini vinamuhusu yule mama anayekaa naye. Hiyo imekaaje?
Hapana, hiyo si sawa na sheria iko hivyo na haizungumzii hicho kitu. Baba, jukumu lako linaendelea vile vile kwa mwanao, si kwa mke, si aliyekuwa mkeo. Nazungumzia mwanao. Kwa mtoto lazima apatiwe haki yake ya kupata mavazi, swala la mavazi, swala la chakula, swala la malazi. Lazima ahakikishe mtoto anaishi katika sehemu nzuri. Mtoto kuwepo na mama ni kutokana tu kwamba labda pengine mahakama na kutokana na mazingira iliweza kuamua kwamba mtoto aendelee kukaa na mama. Lakini pia sheria inazungumzia mpaka miaka 7 ambako mtoto anaweza kaamua aelekee wapi, anaweza kaenda hata kwa baba, baba akaamua kumchukua. Lakini kwa kipindi chote kama atakuwa ni kwa mama lazima yale majukumu yako yote ambayo ulikuwa lazima ulikuwa unatekeleza au ulipaswa utekeleza wakati bado uko na mama yake yanaendelea kama kawaida kwa mtoto.
Kumekuwa na wimbi kubwa la vijana wa siku hizi, tunajisogeza, tunakaa pamoja kwa muda hata miaka 2 3, wengine wanaenda mpaka miaka 5 mpaka 10 bila kuwepo na aina yoyote ya ndoa, iwe ya serikali, ya dini ama vyovyote vile. Na baadaye hutokea mtafaruku ama kuachana ama kutengana. Ni aina hiyo ya maisha unaizungumziaje hasa katika tafsiri ya sheria linapokuja swala zima la ndoa? Niliwahi kusikia mkikaa zaidi ya miezi 6 nyinyi tayari serikali inawatambua kama wanandoa. Unanifafanuliaje kuhusiana na hilo?
Kitu ambacho nakizungumza ni kitu ambacho kinatokea mara nyingi kwenye jamii zetu za kawaida. Ni kitu ambacho kipo, lakini pia kimezungumziwa pia katika kifungu cha 160 cha sheria ya ndoa ambacho kinafahamika kama presumption of marriage, ambayo ni kama dhana ya ndoa, ambayo inazungumzia ni aina fulani ya ndoa ambapo mwanaume na mwanamke wamekaa pamoja kwa miaka 2, lakini inatambulika kama ndoa pindi pale jamii inayowazunguka inawapa uzito na kuwaheshimu kama wale ni mke na mume.
Na mume.
Kwanza ni lazima kwa kigezo kwamba dhana ya ndoa inapata mashiko, inapata uzito. Kwanza lazima muwe mmeweza kuishi miaka 2 mfululizo pamoja.
Kwa hiyo sio miezi 6.
Hapana, kwa miaka 2 mmeishi pamoja kama nyumba moja, Mwanaume na mwanamke.
Ni miaka 2. Mwanamke.
Lakini pia lazima jamii inayowazunguka iwape heshima na iamini kabisa wale ni mke na mume.
Na mume.
Kisheria inahesabika ni ndoa. Lakini pia ni eneo ambao pia limekuwa likiwasumbua sana hasa upande wa wanawake, kwa sababu ni eneo ambapo pindi inapotokea jambo lolote la tofauti, kama ni mwenzi mmoja let's say kwa mfano akafariki, inakuwaga ni ngumu sana katika kuleta ushahidi ambao inaonyesha kabisa hii ilikuwa ni ndoa. Na ndio maana kuna tendency ya wanawake wengi kupoteza haki zao nyingi sana kutokana unashindwa kuthibitisha, yani ule uthibitisho kwamba ndoa ilikuwepo, kuleta ushahidi wa kutosha ambao ulikuwa unaashiria kabisa ndoa ilikuwepo. Na ndio maana kitu ambacho kimekuwa kikishauriwa na mara nyingi ni kwamba ni vizuri kufuata ule utaratibu wa ufungaji wa ndoa kama nilivyozungumzia wa aina tatu, aidha hiyo ya kidini, wa kiserikali, wa kimila. Ni eneo
Na katika mila kuna uthibitisho unatolewa kama karatasi ama vitu gani?
Yeah, unapofunga kwenye zile ndoa za kimila, pindi ndoa ya kimila inapofungwa ni lazima pia kuwepo na utafungwa kwa utaratibu ule wa kabila lenu ambao mmeamua mfunge, lakini lazima pia anakuwepo mtu mmoja anaitwa katibu tarafa. Nafikiri umemsikia.
Ndio.
Yule anapokuwa pale ndo mtu ambaye anaweza ndo ana uwezo wa kutoa kile, kuwasilisha kile cheti ambacho mtakisaini kama nyinyi wanandoa na kupeleka kwa msajili wa ndoa. Sasa kwa hiyo ni eneo ambao pia sio tu inatambulika kikabila, hapana. Ile ndoa ikishafungwa lazima pia itambulike kiserikali.
Kiserikali. Turudi katika haki ambazo wanawake wengi mara nyingi wamekuwa wakipoteza hasa katika mahusiano ambayo wanakaa hayana ndoa ila yana ile presumption of marriage uliyoisema, dhana ya ndoa kwamba wamekaa muda mrefu kwa miaka 2 na zaidi, hawajawahi kufunga ndoa, lakini utengano ukatokea. Mama mara zote amekuwa akiathirika kwa namna moja ama nyingine. Ni kwa namna gani sheria inamlinda?
Sheria inamlinda kwa mfano kwenye moja ya maeneo ambayo inaweza ikampa nafasi na mama huyo mwanamke akapewa kifua ni kwamba pindi labda mtoto anapokuwa amepatikana pia katika mahusiano yenu yale, kwamba moja ni mtoto matunzo yake yanaendelea kama kawaida, hata licha kama mume ameondoka, ameenda kuoa sehemu nyingine au mmeachana hivyo, matunzo kama kawaida, kama sheria inavyosema, lazima mtoto asiathiriwe kwa namna yoyote. Lakini pia kama kuna baadhi ya mali ambazo mlizitafuta pamoja, lakini pia ziliandikishwa labda kwa pamoja, pia ni eneo ambalo linaweza
Lakini kama ziliandikishwa kwa jina la mwanaume imekula kwako,
inasumbua sana. Sasa ndo mpaka ushahidi uwepo, yani upeleke ushahidi wa kutosha ambao utathibitisha kabisa.
ushahidi. Lakini mashahidi si majirani, ushasema majirani wakishajua, wakishawapa ile hadhi kwamba nyinyi ni wanandoa, si unapeleka majirani kama mashahidi?
Yeah. Ndo uwapate. Yani mahakama inachosubiri ni wewe ulete ushahidi wako wa kutosha ambao utaridhia kabisa kwamba okay, hawa walikuwa ni mke na mume. Yeah.
Lakini vinginevyo
Inakuwa imekula kwako. Ni wanawake wengi kunakuwa na shida sana eneo hili, na ndio maana imekuwa ikitolewa ushauri mara nyingi kwamba ni vema uingie katika ule namna rasmi ya ufungishaji wa ndoa sana. Athari zake unawezekana usizione kwa wakati huu mkiwa pamoja sana, lakini pia utakuja kuziona inapotokea jambo la tofauti, aidha mmoja amefariki au ndo wakati mmeanza kusambaratika, pale ndo shida ambapo huwa inaanza kutokea. Wanawake wengi wamekuwa wakiona tunanyanyaswa, naonewa, hivyo inaleta usumbufu kidogo. Yeah.
Kumekuwa na kawaida fulani ya watu kuachana ama kutengana, na mtu husafiri kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine na kwenda kuendeleza maisha mengine na mtu mwingine, aidha kwa ndoa ama kwa ndoa isiyo rasmi kama ulivyosema. Hii sheria inamwaje? Mfano ndoa ambayo ni ya mke mmoja, nimeolewa, nimeachika, mume wangu sijaachika, nimetengana, kaenda sehemu nyingine, amemsogeza mtu hajafunga naye ndoa, na wanakaa baada ya miaka 2 mitatu tayari ile inahesabika kama ndoa.
Yeah.
Hii inazungumziaje sheria?
Asante, nafikiri umeuliza moja ya swali zuri na ningependa niweke pia vizuri kuelewesha hata Watanzania wengine wanaotutazama waelewe vizuri. Ni kwamba kumekuwepo na tabia, unajua unapozungumzia mahusiano ni swala fulani ambalo lina unyeti wake pia. Kuna kipindi mtu inaweza kafikia hatua kumekuwepo na tendency watu wanaingia tu kwenye mahusiano pasipo kufuatilia Historia ya mtu unaingia naye kabla. Na ndio maana wengine wamejikuta kwamba ameingia kwenye mahusiano ambao pengine hakujua kwamba anaingia naye kwenye mahusiano aidha alikuwa ana mke au ana mume, ambao pengine ule uhusiano wao wa huyo mtu na mtu wake wa nyuma hajakatika. Unajua kama ulivyosema, kuondoka au kwenda kutengana, kwenda kuishi sehemu nyingine na ukaanza kuanzisha mahusiano mengine na mtu mwingine, haimaanishi ile alienda kupeleka kule ni ndoa. Hapana. Kwa mfano, kwenye mazingira ambapo mwenzi mmoja alikuwa amefunga ndoa ya mke mmoja kama ndoa za Kristo, inapotokea anaachana na mwanamke pasipo kufuata taratibu zile za kisheria, ambapo tumesema chombo pekee ambacho kina mamlaka, kimepewa mamlaka ya kuweza kutangaza kuvunjika kwa ndoa ni mahakama. Isipofanyika hivyo na mwanaume huyo akaenda kumuoa mke mwingine sehemu nyingine, ile kule haihesabiki kwamba ni ndoa, bali yule mwanamke mwingine aliyeanzisha naye kule mahusiano yanatambulika kisheria kama hawara, concubine. Sasa hiyo imekuwa ikisumbua watu wengi. Unaweza kukuta ameondoka, ameenda kuanzisha na mtu mahusiano na mtu mwingine na amekaa kwa muda mrefu, pengine hata miaka 20. Lakini inapotokea yule mwenza mmoja kwa mfano amefariki, kwenye kutafuta haki zake, huyu mwingine mke wa kwanza ambaye alifunga naye ndoa anapoibuka kwamba mimi ndo mke wake halali, mke wa huyu bwana, kisheria huyu mwanamke ana nguvu kwa sababu ndoa haijavunjika, haikuvunjwa. Sawa sawa. Na hamna taratibu zote ambazo zilifanyika za kuvunja ile ndoa.
Ndoa.
Kwa hiyo ndoa ile ya kwanza inaishi. Hii huku huyu bwana alikuwa anakaa na hawara, amekaa na hawara kwa miaka 20 na kisheria hawara hana haki. Kwa hiyo inapotokea jambo kama hilo, ndo pale ambapo unakuta mivurugano inatokea. Kama ulikuwa unaishi kama hawara, kuna haki zako nyingi utaziondoa, hutazipata. Anayepewa uzito ni yule mke wa kwanza, kwa sababu ndo mke anayetambulika.
Tuchukulie hawara kwa miaka hiyo 20 amezaa watoto watatu wanne. Sheria inazungumziaje katika
Watoto watahesabika kama watoto wa nje ya ndoa.
Kwa hiyo hawana haki.
Watoto wa nje ya ndoa kidogo haki zao zimekuwa so limited. Anaweza akapata haki zile kama mtoto mwingine wa haki ya ndoa wa aliyepatikana ndani ya ndoa, ikiwa tu yule mke wa ndoa ana ufahamu juu ya hao watoto na hao watoto wameishi pia katika mazingira ile kwenye ile nyumba ya ndoa ya huyu mwanamke. Kwa hiyo
Tafadhali rudia kwamba watoto waliopatikana nje ya ndoa, tuseme kwa hawara, ikiwa tu mama wa ndoa atawatambua ndipo wanaweza kupata haki fulani fulani
yeah, wanaweza atawatambua na pengine wamewahi kuishi kwenye ile nyumba.
kuishi
Yani kwa mfano kuna ndoa mbili, yani kuna kupo na a, kwa mfano na tuweza nikatolea mfano, wewe uliolewa na una mume wako wa ndoa ambaye mlifunga ndoa kihalali kabisa, ikatokea ameenda kuzaa pia nje.
Nje
Wale watoto wataopatikana nje ni watoto wa nje ya ndoa.
ya ndoa.
Sasa wale watoto wa nje ya ndoa kisheria, mtoto wa nje ya ndoa amekuwa limited sana, yani haki zao zimekuwa so limited kwa sababu ya kuwapa uzito watoto walio ndani ya ndoa.
Ya ndoa.
Yote ni katika kuiheshimu na kuipa uzito hii taasisi ya ndoa, sio taasisi ya kuichezea. Kwa hiyo wale watoto ili wapatiwe haki zao sawa na wale watoto walio ndani ya ndoa, ni lazima wewe ambaye ndo mke halali wa ndoa huo unawatambua wale watoto na wale watoto wameishi pia katika mazingira ya nyumba yako pale, na wamekuwa wakiishi kama na wakichukuliwa kama watoto wa.
Wa nyumbani.
Kwa hiyo inapotokea baba amefariki, katika kupewa haki zao za kimsingi na nini, watajumuisha na wenyewe kama mmoja wa watoto wa ile nyumba. Lakini wakiwa kule, kama wewe hujawatambua na hawajaishi, wale watoto haki zao watapewa kama watoto wengine ambao baba zao wanatakiwa kuwapa haki zao kama haki ya elimu, kuwalipia ada, kuwapa chakula vile. Lakini hawatakuwa na haki sawa za umiliki wa mali pindi baba akifariki na nini kama walio watoto walio ndani ya
Na kama baba akiamua kuwaandikisha, kumekuwa na taratibu ya watu kina baba kuandika mali zao kwamba hii atakuwa ya mwanangu, hii ya mjomba, hivyo yani. Ikitokea baba anaandika kwamba mimi na watoto nje na nataka watoto wangu wa nje wapate mali moja mbili tatu, inakaaje kisheria?
ndoa. Unachozungumzia ni kitu kinaitwa wosia.
Ehe.
Wosia ni kitu ambacho kinaheshimika sana mahakamani sana.
Na ila kinaheshimika pia kikiwa kimefuata utaratibu na kina vigezo vyote ambao sheria imeainisha kwamba wosia ili uwe wosia na utambuliwe kisheria lazima uwe na vigezo vyake. Kwa kama kutakuwa na vigezo imefuata vigezo vyake na wale watoto wameainishwa mle ndani na kuelekezwa kabisa aina ya mali ambayo wanatakiwa warithi, mahakama inaheshimu, kwa sababu mahakama inaheshimu kile ambacho mtafuta mali amekiainisha na hiyo mali iende kwa nani, kwa sababu yeye ndo mtafutaji, ana haki vile vile ya
Warithi. Amekiandika. Kwa hiyo in case baba amesahau, umekula kwako.
akisahau hapo inasumbua kidogo, inakuwa ndo kwa heri tena. Yeah.
Sasa kutokana na kuibuka huku kwa kesi kama hizo nyingi za wanawake kuzaa aidha na waume za watu ama wanawake kutelekezwa kwa ndoa ambazo hazijatambulika rasmi au kwa ndoa ambazo zimetambulika rasmi, nyinyi kama wanasheria ni kwa namna gani mnawasaidia wanawake hawa, wale ambao wanaishi kama mahawara, wale ambao wanaishi kwa kujisogeza bila ndoa rasmi, kwa namna gani mnawasaidia kupata haki zao za msingi, hasa pale ambapo kunapokuwa na uchumaji wa mali pamoja ama pia matunda ya kupatikana kwao ama niseme watoto kupatikana katika ndoa zile?
Cha kwanza kikubwa ni uelimishaji ndio ambao unatakiwa upewe nguvu zaidi, cha kwanza. Kwa sababu kuna mazingira fulani ambao kama mwanasheria usangine unakosa nafasi ya kufanya kama mtu uelewa kuwepo kabla. Kwa mfano unakuta inakuja jambo ambalo watu waishakuwa wameishi kwa miaka 20, lakini akikwambia aina ya mahusiano yao yaliyokuwepo, unaona kabisa huyu hana haki ya kuwa kama mke. Pale tena namna
Kwa miaka 20 na haki hana kama ya mke.
anakuwa sio mke kama ile ndo, kama kulikuwa na ndoa inayoishi. Kumbuka kwenye moja ya vigezo ambavyo tulivizungumza pale kabla, hii ndoa itambulike kwamba ndoa halali, lazima kusiwepo na ndoa inayoendelea. Kwa hiyo kama huyu ameanzisha mahusiano na mtu ambaye ana ndoa inayoendelea, sasa hii sio ndoa tena.
Kuna ndoa nyingine mtu anaingia leo, baada ya mwezi mmoja anaachana na mke wake, wanatengana, alafu anaenda kutafuta mtu anakaa naye miaka 20, huyu akaa naye mwaka mmoja, yule 20, bado sio ndoa.
Sio ndoa. Hiyo sio ndoa. Sio ndoa. Sio ndoa. Kwa sababu huyu kama wakikaa mwezi mmoja au miezi 6, hata kama walifunga ndoa kihalali kama kidini, mahakama haiwezi sheria inatoa nafasi kwamba mahakama isitoe talaka au isitoe tamko la talaka kwa ndoa yoyote ambayo imekaa chini ya miaka 2. Lazima wanandoa wamekaa miaka hii miwili, na ndipo ndo mahakama inaweza ikasikiliza hiyo shauri la talaka la wanandoa.
Ndio. Aha. Kwa hiyo kesi kule kuachana kwa watu wanandoa wanaoachana chini ya miaka 2, sheria inazungumziaje?
Kuna mazingira ambayo ni lazima kwanza wao wameishi miaka 2, lakini wataruhusiwa na talaka itatolewa tu inapotokea mazingira fulani fulani, kama kuna ukatili mkubwa unaofanyika. Kwa mfano kama ni mwanamke ni anapigwa vile vipigo ambao unajua kabisa huyu kuruhusu kuendelea kuishi na huyu kwa sababu ya kifungo cha ndoa, anaweza akapoteza uhai. Kwa hiyo ndio inaipa nafasi mahakama ambayo inaweza ikatoa tamko la talaka. Yeah. Lakini nje ya hapo ni lazima wao wameshakwisha kuishi miaka 2, kwa sababu malumbano na changamoto zinazojitokeza saa nyingine huwezi ukasema tu kwamba kama hazina uzito ule mkubwa, kwa sababu unajua ndoa ni changamoto, wote ni binadamu, kwa changamoto zipo.
Na
Sasa kama mahakama itakuwa tu inasema kwamba kwa sababu ya changamoto huyu mwanamke ameamua tu anataka talaka au mwanaume anataka talaka kwa sababu changamoto ambayo unajua kabisa inaweza ikasuluhishika ikipitia ngazi fulani fulani za huko chini, kwa sababu mpaka talaka iende kufika mahakamani ni lazima kuna maeneo lazima ipite ya usuluhishi.
Kumekuwa na mazingira fulani ambapo ikiwa mwanamke atahitaji talaka kulingana na hali anayoiona ndani ya ndoa yake, aidha ni chungu sana, na mwanaume saa ingine kutokea kusema mimi siwezi kukupa talaka, ili mradi tu kuendelea kumsumbua ama kumnyanyasa kisaikolojia kwa namna moja ama nyingine. Pale ambapo mwanamke anakuja kuelezea mazingira kama yale na mwanaume kuonekana kwamba mimi bado namhitaji mke wangu, ili mradi tu aendelee kumsumbua, nyinyi mnafanyaje?
Kuna mazingira ambayo sheria imetamka ambao mtu anaweza akaenda akaomba talaka mahakamani na akapewa na mahakama kuna mazingira, sio tu kila aina ya mazingira hapana, kuna mazingira ambayo imeainishwa kisheria. Moja, mazingira kama ya ugoni, kama ni mume amekuwa akishikwa ugoni mara nyingi,
Mara nyingi, sio mara moja.
Sio mara moja. Mara moja lazima labda iwe zaidi ya mara moja. Mara moja naamini kabisa mtu anaweza pengine kuna kama hivyo watu wanaweza kusema kuna kuteleza, lakini lazima mwanamke pia aonyeshe kwamba kuto kutaka hicho kitu kwamba kiendelee.
Kwamba shetani alimpitia.
Yaani kama hilo jambo lisije likajirudia. Sasa linapojirudia,
Kwa hata mwanamke anaweza akafumaniwa ugoni mara moja na usitoe talaka.
yeah, inawezekana. Kwa sababu naamini ukipitia kwenye ngazi za usuluhishi kwa jambo la mara moja saa nyingine
Wanawake sijui wananiangalia. Ehe, tuendelee.
inaweza ikawa isipewe msukumo moja kwa moja kupelekea kwenye talaka. Lakini ugoni ni moja ya sababu kubwa. Lakini sababu nyingine ni ukatili uliopitiliza kama nilivyosema. Sababu nyingine ni masuala ya ulawiti. Kama inapotokea masuala ya ulawiti, basi inaweza sheria inampa nguvu yeye kwenda kudai talaka. Lakini kuna masuala ya mtu kuwa na kichaa cha kudumu. Inapothibitika kwamba mtu mmoja au mwenzi mmoja ana kichaa cha kudumu, kwa inaweza ikapelekea yeye kwenda kuomba talaka. Lakini pia mazingira mengine, inapotokea swala la utelekezaji wa zaidi ya miaka 2, inaweza ikapelekea pia miwili, iwe ni zaidi ya miaka 2 ya na pasipokuwepo na sababu za msingi.
Zaidi ya miaka 2. Kumekuwa na tabia ya utelekezaji wa aina fulani huko hivi, anakuacha mwanamme alafu anakuwa anakutumia pesa ndogo baada ya muda fulani kupita. Let's say amekutumia shilingi 10,000, anakaa miezi mitatu minne mitano ndo anakutumia 10,000. Kwa hiyo anapunguza ile rate ya ile miaka 2. Nyinyi mnalizungumziaje hili? Sheria imekaaje kwenye hili?
Sheria imezungumza kutelekeza pasipokuwepo na mawasiliano, pasipokuwepo na sababu zote za msingi zinazofanya yeye atelekeze kwa miaka 2 mfululizo.
Atelekeze. Aha.
Lakini sasa kama hiyo anatoa, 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 ni kwamba huyu hajakutelekeza, bado anakukumbuka.
Kwa
Kuna kukumbukana na anaweza akawa anafanya majukumu, wajibu wake, lakini sio katika namna anayotosheleza. Sasa hiyo ndo inaipa nafasi taasisi zingine kama ustawi wa jamii pia, ambao unashauriwa mtu anaweza kaenda ustawi wa jamii kwenda kupeleka hiyo dai lake, na ustawi wa jamii imekuwa ikitoa msaada mkubwa katika ya kumshurutisha sasa yule bwana aweze kama aidha kuongeza au kurudi kama hamna sababu muhimu ambayo inamfanya awepo huko alikokuwa akamwacha mkewe.
Aweze Kwa experience yako wewe, ni kesi ngapi ambazo zimeshakukuta ama malalamiko mangapi yalishawahi kukufuata na ukahisi haya siwezi kuyabeba ama haya naweza kuyabeba kwa namna hii, na ni kwa idadi ngapi ya wanawake uliwahi kuwasaidia?
Ukizungumzia ni kwa hili siwezi ni kuwabeba, na wewe ni mwanasheria tena, inakuwa yote lazima yabebe kwa sababu amekuja na tupo katika namna ya kusaidia. Iko mashauri ambayo yanakuja na kusikizwa ni mengi, mengi sana, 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 sana. Si mashauri yote ambayo mara zote saa nyingine unaweza ukaona hili linahitaji kwenda mahakamani. Saa nyingine unampa ushauri kabla hapana. Ila labda hebu kae, labda tafute namna ya kukaa katika kulisuluhisha. Lazima umpe nafasi ya kumsikiliza, unasikiliza, unaipa uzito wake kwamba okay, lakini kuna mengine unaona hili linahitaji tu ni swala la kiushauri, lakini kuna mengine unaona ni hapana, ili iende mbele zaidi. Yeah, lakini ni wengi.
Kwa kumalizia, wito wako sasa kwa wanawake na wanaume walio katika taasisi ya ndoa ama nje ya taasisi ya ndoa, nini wanatakiwa kufanya kisheria?
Cha kwanza kwa wale ambao wako nje ya taasisi ya ndoa ni kwamba cha kwanza ni lazima kuwa makini sana kabla hujaamua kuingia kwenye muunganiko na huyo mwenza ambao unahitaji kuingia naye. Kwanza kwa kuchunguza vizuri, kumjua vizuri, kujua historia yake ya mahusiano yake ya nyuma, kama je aliwahi kuwa na ndoa na kama ilikuwepo ilikoma vipi, inaendelea, ili kuto kuepusha athari za mbele ambazo zinaweza zikatokea. Hiyo ni rai yangu kubwa sana, kwa sababu kesi ni nyingi sana ya ambazo zinaletwa pia, ambazo mtu anakuta anakwambia nimekaa naye kwa muda mrefu sana, lakini leo unaniambia sina haki naye na nini, lakini ndio hivyo, alikuwa na ndoa nyingine inayoendelea, kwa hiyo inazidi kupewa uzito. Lakini kwa walio wana ndoa ambao kwenye ndoa, cha msingi ni kuendelea kutimiza haki na wajibu wao ambao upo na umeainishwa kwenye sheria ya ndoa. Kwa kila mmoja kufanya kwa nafasi yake. Kama ni mwanaume fanya kwa nafasi yako, kama mwanamke Fanya kwa nafasi yako kama mwanandoa. Yote hii ni katika kuimarisha na kuzidi kuijenga jamii ambayo ina nguvu, ina upendo, lakini kwa sababu tunaamini ndoa pia ni sehemu ya kuleta ongezeko pia la jamii, kwa sababu jamii tunahitaji kuongezeka pia.
Rasilimali watu.
Rasilimali watu ya. Kwa hiyo nafikiri hiyo ndio rai yangu kubwa kwao.
Nami nikushukuru sana Wilfred Makahabala, mwanasheria, kwa kuwa nami, na ni matumaini yangu basi Watanzania wameweza kupata elimu ndogo kuhusiana na sheria ya ndoa na baadhi ya vitu pia. Kama kuna wanawake walikuwa katika mahusiano fulani ambayo sio rasmi sana, ni jukumu lao sasa kufumbua macho kwamba natakiwa niwe katika mahusiano ambayo ni rasmi, vinginevyo haki zangu za msingi na za watoto wangu zinaweza zikapotea. Na vile vile ukumbuke kwamba hawara hana nini ulisema? Hawara hana haki, lakini hawara pia hana talaka.
Hana haki. Yeah.
Nimalize hivyo kwa Jumapili ya leo. Ulikuwa nami Sauda Hussein kuanzia mwanzo wa kipindi hiki mpaka hivi sasa.